Jiko tunapika dagaa wa nazi na mchicha wa cream. Tutaanza kwa kupika dagaa zetu na mahitaji yatakuwa robo kilo ya dagaa, nazi packet moja, turmeric, sukari, beef cube, fish spice ama fish masala, kitunguu maji, parsley, samli, nyanya ya kopo, tangawizi pamoja na kitunguu majani. Twendeni tukapike. Tunaanza na samli, kijiko kimoja cha chakula. Tumeamua kutumia samli kwa sababu ni bora kuliko mafuta ya kawaida na pia inaongeza ladha kwenye chakula chochote unachopikia. Hapa tunatumia moto mdogo ama low heat ili kuiyeyusha taratibu, na tunafanya hivi ili hii samli isiungue. Moto mkubwa utaiunguza samli. Kwa hiyo kwa stage hii tunakuwa makini na moto wetu. Samli ikiyeyuka, tunaweka nusu ya kitunguu kikubwa kilichokatwa kidogo kidogo. Tumefanya hivi ili vitunguu visionekane sana kwenye chakula chetu. Rangi tunayoitafuta hapa kwenye hivi vitunguu ni light golden brown. Kwa hiyo pika kwa moto wa size ya kati, medium heat, na ukoroge mara kwa mara ili visiungue upande mmoja. Unajua vitunguu vikiwa size hii vinaiva haraka sana. Kwa hiyo kuwa makini na kukoroga na moto wako. Huku vitunguu vinaiva, tunaweka tangawizi nusu kijiko cha chai. Unaona inaniletea kiburi kutoka. We, toka, toka. Ikishaingia kwenye sufuria yetu, tunakoroga, tunahakikisha imechanganyika vizuri na kitunguu na tangawizi kwa ukali wake inaendana vizuri sana na dagaa. Tunaendelea kujenga chakula chetu na sasa tunaweka nyanya. Hizi nyanya mbili ambazo nilikatakata nikasaga kwenye blender, tunaziweka kwenye vitunguu vyetu na tangawizi, tunachanganya vizuri na kuziacha ziive kwa dakika 2-3. Naendelea kukoroga na kuangalia hali ya mchuzi wetu. Hapa tulipofika, naanza kwa kuweka beef cube, na hii beef cube ni mchanganyiko wa viungo vinavyotumika kwenye mapishi ya nyama ya ng'ombe. Na kwenye majaribio yangu nimekuja kugundua kwamba hizi beef cube zinaleta ladha sana kwenye mchuzi wa dagaa. Tunaendelea kukoroga kama mnavyoona, na kukoroga mara kwa mara kunasaidia zile ladha za viungo vyetu kuoana vizuri. Sasa tunaweka fish spice ama fish masala, na hapa tunaendelea kujenga ladha mpaka tufikie mchuzi tunaotaka. Tukoroge viungo vyetu kuhakikisha masala imechanganyika vizuri na nyanya, vitunguu na tangawizi. Tunakuangua na huu mchuzi ulionasa pembeni kwa sababu huu una ladha, na tutaacha mchuzi wetu uweze kuendelea kuiva. Kama mnavyoona mchuzi wetu umeanza kuja kuja sasa, unapendeza. Hii tunaweka ni turmeric maarufu kama manjano, na kitakachotokea hapa ni hii turmeric itaupa mchuzi wetu rangi nzuri ya orange na kufanya unukie vizuri sana. Tunaendelea kwa kuweka sukari kijiko kimoja cha chai, na hii sukari itaenda kukata ule uchachu wa nyanya na kubalance sauce yetu ili isiwe chachu sana na haitakuwa tamu vile vile, lakini itakuwa tuna ladha moja nzuri sana. Tukisha koroga, tunaiacha sukari iyeyuke na ichanganyike vizuri na mchuzi wetu. Tunaendelea na hii tunayoweka sasa hivi ni nyanya ya kopo kijiko kimoja chakula. Tutaichanganya vizuri na kuipa dakika chache iweze kuiva. Hapa tumefika stage nzuri, na kwa sasa mwenye sherehe yetu amefika. Hii ni robo kilo ya dagaa mchele waliokaangwa. Tunawaweka kwenye mchuzi na kuwakoroga kuhakikisha mchuzi na dagaa, yani kila dagaa amepata koti ya mchuzi. Changanya kwa sekunde kama 30 na uache dagaa waive kwa sekunde nyingine 30 mpaka maji yote yawe yamekauka. Maji yakikauka na ukiona mafuta pembeni, ni saa ya kuendelea na hatua nyingine. Hii ni nazi paketi moja tunayoweka. Tutachanganya vizuri tuhakikishe nazi pamoja na dagaa, mchuzi na viungo vyetu vimechanganyika vizuri. Na kama mnavyoona mchuzi wetu, mnaona ulivyopendeza? Mnaona hiyo rangi? Beautiful.
Tachanganya kama mnavyoona hapo na kuacha iive. Tunaelekea hatua za mwisho na tunaweka sasa hivi kitunguu majani ama green onion, na hii ni nakshi tu. Kwa hiyo kama hauna green onion wala usiumize kichwa chako, unaweza ukaruka hii hatua. Tunakoroga kitunguu chetu na hapa tunataka kilegee tu, sio kuiva sana. Baada ya sekunde chache tunanyunyuzia parsley iliyokaushwa, na hii pia ni nakshi. Kwa hiyo kama hauna usiumize kichwa tena, achana nayo. Tutaipa sekunde chache iive na mchuzi wetu utakuwa umekamilika. Hapa tulipofika, mchuzi wetu wa dagaa uko tayari, na kama wewe uko kwenye diet ama una matatizo yote ya kiafya, unaweza ukatumia olive oil badala ya samli na usiweke nazi. Bado mchuzi wako utakuwa mtamu vile vile.